Mimi naitwa Saidi Mbaruku Rashid, diwani wa kata ya Central. Tokeo limetokea kwa kweli la kushtuka la moto hili, lakini tuwashukuru wenzetu fire wa bandari, kwa japo walichelewa kama dakika 20 hivi baada ya kupata taarifa, lakini alhamdulillah wameudhibiti moto vizuri, na pia tuwashukuru wenzetu wa fire, bado tunao, tunashirikiana nao, lakini japo gari yao wanasema haipo. Sasa nafikiri labda ina matatizo au ni mbovu labda au sijui ukosefu wa chochote, lakini shukrani zaidi ziende mamlaka ya bandari, wametusaidia sana na ndio wamesaidia hili janga kwa kweli. Kama sio wao, basi huu moto ungelikuwa mkubwa sana, yaani ungeleta athari ya nyumba zaidi ya 3, 4, 5, lakini wameudhibiti vizuri na wameingia na maoksijeni yao mpaka ndani mule, wamefanya kazi nzuri. Na kuna kipindi walikuwa wameteremka wakasema moto kuwa umekuwa mkubwa, lakini walitafuta plan B. Plan A ilikuwa imefeli, walitafuta plan B na wakaingia kwa chini, kwa upande wa nyuma, wakaingia nyuma kwenda kudhibiti moto ambao umetokea. Kwa kweli niwapongeze sana, wamefanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Shauri tu serikali, kusema kweli fire zetu hazina ubora, kiukweli ni huwa hazina ubora. Basi serikali ifikirie kutupata japo fire nyingine mpya, gari mpya ambayo lisaidia. Jiji letu kila siku linapanuka, tuna kata 27, lakini hii kata ya Central iko ndio ndani ya jiji la Tanga, yani iko katikati tovu kabisa, na hapa na bandarini ni muda wa dakika 5, yani fire ni dakika 5 kufika hapo. Matokeo kama haya ambayo yametokea, je, ingelikuwa ni kata nyingine labda ya Amboni au Mzizima au Masiwani, ingeleta maafa makubwa sana.
Kwa majina naitwa mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Abraham Tezidio, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Leo majira ya saa 1:25 tumepokea taarifa ya tukio la moto mtaa wa Bimakau, kata ya Central, hapa hapa wilaya ya Tanga mjini. Na mara moja askari walifika eneo la tukio na kukuta kuna kwenye jengo ambalo linahusisha wapangaji wawili ama familia mbili, juu na chini. Upande wa juu ndipo ambapo moto ulikuwa umetokea na ulikuwa unaendelea kuwaka. Na moto huo umehusisha jengo ambalo au upande wa vyumba vya makazi vitatu, sebule pamoja na jiko na choo. Na kwa haraka tathmini ya tukio ni kwamba moto huu unaonekana ulianza muda mrefu, lakini kutokana na kwamba hakukuwa na mtu yeyote karibu au eneo la tukio, kwa hivyo moto uliweza kushika katika vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa katika chumba husika, na kufuatia kwamba hewa ilikuwa ni nzito eneo la tukio, ndio ikapelekea kusambaa kwa moto kwa uharaka. Na lakini vijana wamefika hapo haraka wakaanza jitihada za kuzima, na tunashukuru kabla hata ya askari kufika tayari kulikuwepo na jirani ambaye aliona tukio la moto na hivyo aliweza kuingia ndani na kuwafahamisha walikuwa wako ndani, watoto pamoja na mama wa familia ambao walifanikiwa kuwatoa kwa wakati. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba kujapatikana madhara yoyote kwa mtu yoyote. Zaidi sana zimeungua vitu mbalimbali vya ndani, vitanda, godoro na baadhi ya vitu mbalimbali vidogo vidogo vya ndani, lakini pia jengo lenyewe limeathirika. Na hivyo pia nitoe rai, kuchukua nafasi hii hata kwa majirani na watu wote, eneo hili kwa sasa wasilitumie mpaka hapo tutakapokamilisha uchunguzi, lakini pia wataalamu watakaposhauri hatua za kufanya. Kuta tumeona zimeathirika sana na joto mule ndani ni kubwa, kwa hivyo zile kuta haziko tena katika stamina yake, zinaweza zikaanguka ama chochote kikatokea cha kuleta madhara. Kwa hivyo niweze kuwafahamisha tu kwamba watu waendelee kuchukua tahadhari katika eneo la tukio. Lakini kwa wananchi tu wa mkoa wa Tanga tuendelee kushirikiana kwa kutoa taarifa kwa wakati, wakati wa dharura zote. Lakini pia nipende kuchukua nafasi kutoa wito kwa watu kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote tunayoishi yanakuwa salama wakati wote kwa kuchukua tahadhari mbalimbali za upande wa umeme. Kama hapa tumeona kuna mtungi pia ulikuwa unavuja, nadhani labda katika rapsha za moto na nini, ingewezekana ikaleta matatizo zaidi. Kwa tuchukue tahadhari, na namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto ni 114. Toa taarifa kwa wakati ili tuweze kuitikia tukio na kusaidia maokozi ya watu na mali zao. Asante sana.
Afande, labda kukaa kwa muda mrefu nyumba labda kutofanyiwa wiring inaweza ikapelekea pia ikawa moja ya chanzo labda cha kutokea mara nyingi kwa maana ya kuungua kwa nyumba hizo.
Umeme Umeme unaweza ukasababisha kutokea kwa moto kama ambapo njia zile za umeme aidha ni waya ama socket za ukutani na vitu vyovyote vinavyotumia umeme vikawa vinatumika ndivyo sivyo ama haviko katika ubora. Ndio maana natoa wito kwamba watu kuweza kuhakikisha kwamba njia zote za umeme, kwa maana mikondo ya umeme, miundombinu ya umeme, switch socket, main switch zote na mikondo nani wiring zote, system, mifumo yote ya waya katika jengo kuwa iko katika uimara na ubora katika kipindi chote. Na kwenye hilo wenzetu wa TANESCO wanatusaidia. Kuna wakandarasi ambao wamesajiliwa na TANESCO, ni vizuri kuwasiliana nao kuhakikisha kwamba wanakagua hizi nyumba. Na kwa mfano hili jengo unaona kabisa ni jengo ambalo lina umri kwa haraka haraka hapa si chini ya miaka 20. Lina zaidi ya umri huo. Sasa kama liliwahi kufanyiwa ukaguzi wa kitaalamu wa miundombinu ya umeme, sidhani. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba basi wale wanatushauri vizuri kuhakikisha mita zetu ziko vizuri, hatuzi overload, na hata vile vifaa ambavyo tunatumia ndani pia na vyenyewe vinakuwa katika ubora, kwa sababu sio unatumia kifaa mradi tu umenunua kwa wepesi au umepata kwa wepesi gharama nafuu, bali utumie kifaa kilicho bora na utumie kwa mujibu wa maelekezo yake. Kwa umeme unaweza ukasababisha kutokea kwa tukio la moto.
Nyumba hii ilikuwa na watu wangapi labda?
Jengo hili lina familia mbili kwa sababu ni jengo la ghorofa, lina sakafu moja ya juu. Familia ya chini iko salama, kwenyewe hawajaathirika na moto, ila sakafu ya juu ambapo ilikuwa familia ya watu wanne, baba, mama na watoto wawili, lakini wote wametoka salama.
Shukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tuko na mmoja kati ya wale ambao wameweza kuwa katika eneo la tukio mara baada ya nyumba kuungua kwa moto. Kiongozi, karibu sana kwa majina yako.
Asante, naitwa Sakai Meshili Mwelele.
Bwana, tupe zaidi kwa taarifa ambazo nyumba imeweza kuungua.
Mimi eneo hili ni mlinzi na nilianza kusikia harufu ya moto, baadaye nikakimbia kuwagongea wenyewe watoto wa pale juu ya nyumba inayoungua, nahisi ni shoti ya umeme. Nikawagongea, nikakimbia juu, nikawaambia watoke. Sasa wakati naingia wanashuka, wanasema vyombo, nikamwambia naombeni nionyeshe socket ya umeme niweze kusima umeme. Wakasema hatujui, ikabidi niwatoe, wakatoka nje, ndo nikaanza kuwatoa wajirani. Basi ndo tukio ilivyo. Kwa hiyo nahisi ni shoti ya umeme.
Wakati unawagongea mlango, walikuwemo watu wangapi ndani?
Kulikuwa na watoto watatu na nahisi ni mama au dada yao yule, kwa sababu naye huyu ambaye nyumba imeungua ni bosi wangu.
Wewe ni miongoni mwa walinzi katika eneo hili ama ni miongoni mwa sehemu nyingine
Mimi ni mlinzi eneo hili,
ambapo unalinda nyumba hii hii?
ndio.
Na tukio hili limetokea majira ya saa ngapi?
Ilianza mapema kama saa 1 hivi.
Kuna vitu ambavyo labda ndani uliwahi kuviokoa zaidi?
Sijaokoa chochote zaidi ya watu tu, kwa sababu ni nyumba ni ghorofa, sio ya chini, ghorofa ya pili. Kwa hiyo huwezi kuokoa chochote, umeokoa watoto tu, waambie watoke nje basi.